Hujambo na karibu kwenye tathmini kuelekea mchezo wa Simba Sports dhidi ya CS Sfaxien ama CS Sfaxien ambao ni wenyeji wa mchezo dhidi ya Simba Sports, mchezo utakaochezwa nchini Tunisia ambapo Simba Sports walianza safari tarehe 31 kuelekea huko na mwaka mpya umewakuta ndani ya ardhi ya Tunisia, wao wakiwa wameenda kwa ajili ya kibarua ya kusaka alama tatu ambazo wanazihitaji ili kupita hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Hali yako ipoje Mikoi Kisugu?
Mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, niko sawa sawa, niko salama, niko na afya njema. Tumeupokea mwaka wa 2025 kama unavyoniona hivi, tuko katika pilika pilika za mtu mweusi, lakini kikubwa tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atupe ulinzi kwa sababu yeye ndio kila kitu.
Umeshuhudia Simba mara kadhaa, zinaweza zikawa zinahesabika au pengine nyingine kwenye record zako ukawa umezisahau, lakini kwa namna ambavyo Simba Sports msimu huu ilivyo, namna ambavyo kikosi chako nakitazama, lakini dira yake kwa upande wa kombe la shirikisho, mwanga wenu mnaangalia unawamulikia vipi kuelekea hatua ya robo fainali sasa kwa upande wa shirikisho barani Afrika?
Mimi naamini kwamba kila timu inakuwa na mikakati yake, na kila timu ambayo ikipata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye mashindano, basi dhamira ya kwanza na target kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Nasi Simba target yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na imani yetu ambayo iliyojengeka ndani ya nafsi zetu kuna namna ambavyo ili rekodi ikae sawa sawa inahitajika kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika, kwa sababu kama timu kama Simba, maana yake unapokwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika ni rekodi ambayo tayari tumeshaiweka, maana yake kwamba tutakuwa tunakwenda kufanya kitu ambacho tumeshawahi kufanya. Kikubwa zaidi target yetu, mipango yetu, inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza na juhudi za wachezaji, tunatamani kuona timu yetu tunakwenda kucheza fainali na inshallah Mungu ikimpendeza kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Simba inanufaika vipi katika mchezo wake wa ugenini kutokuwepo kwa mashabiki kwa eneo la uwanja ambao ni wachezaji namba 12?
Mimi siamini siku zote kwamba timu inaweza kunufaika kwa sababu tu mashabiki au opponent ambao unakutana naye kwamba haingizi mashabiki uwanjani. Mimi hilo siamini. Mimi ninachoamini kwenye ubora wa dakika 90 ambazo tunakwenda kukupa pointi 3. Aidha kuwe na mashabiki au kusiwe na mashabiki. Kuna muda mwingine unaweza ukaleta fikra kwamba timu hii ikikosa kwa na mashabiki, mi kwangu ni faida. Rasha, faida ni kuhakikisha kwamba timu inapata pointi 3.
Matokeo.
Kwa hiyo kimsingi mimi nafikiri vijana kwenda kujituma. Wasilete mindset zao kwamba mechi itakuwa nyepesi kwa sababu hawana nini? Mashabiki. Lakini leo hata kama ungekuwa na mashabiki, rekodi ya timu ambayo tunakwenda kucheza nayo haitoki Tunisia pale mjini. Inatoka nje ya Tunisia. Kuna kilomita zaidi ya 288 kutoka mji mkuu kwa Tunisia, maana yake pale ambapo unapokwenda kucheza mchezo na wale CS Fashion ambako wanakotoka.
Sfaxien.
Maana yake unaizungumzia Dar es Salaam na Morogoro au unaizungumzia Dar es Salaam na Manungu. Hata ungekuwa na nafasi ya kuingiza mashabiki, maana yake mashabiki wao walitakiwa wasafiri kwa kilomita nyingi kama jinsi ambavyo nilivyozungumza. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia kikubwa namna ambavyo dakika 90 tutakazokwenda kuzitumia katika uwanja ambao tunakwenda kuuchezea. Lakini hatuwezi kusema tuna faida kubwa kwa sababu wao wamekosa mashabiki. Mimi naamini uwepo wa mashabiki muda mwingine ndio moja ya chanzo cha timu yako kwenda kupambana na kuweza kupata nini? Matokeo.
Matokeo.
Kuna wachezaji wengine karia yao ukiwazomea ndio unaongeza spirit ya upambanaji.
Na kwa wachezaji wa Simba naliona hilo kwamba wakizomea ni kama vile energy inazidi kuongezeka.
Yes. Kama itakuwa kumbukumbu nzuri, tulikwenda Morocco uwanja Mfalme wa tano pale. Wa Morocco walipiga Mohamed wa tano.
Mohamed wa tano.
Walipiga full house pale. Waarabu wakawa wanashangilia, Waarabu wanashangilia mwanzo mwisho brasa.
Ilikuwa na Raja.
Wanawasha miale pale, sio mchezo, moshi pale unafurika, ngoma zinapigwa. Lakini mpaka dakika ya 60 ya kipindi cha pili ngoma zile zilizimwa.
Uwanja ukawa kimya.
Uwanja ukawa kimya. Baada ya ule uwanja kwa moja ya sehemu ya starehe ikawa moja ya sehemu ya maombi na vilio.
Hivi ndo dua zilikuwa nyingi pale.
Kwa hiyo dakika za mwisho tulifanya mistake, Raja wakaitumia. Kwa hiyo mimi naamini kuna muda mwingine uwepo wa mashabiki ambao timu yenu inakwenda kuzomewa, timu yenu inakosa support. Inawezekana moja ikawa chanzo cha timu yenu kuongeza spirit vizuri upambanaji, wakijua kwamba hii ni vita sasa na sisi tunahitaji kwenda kupigana vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza kama mimi, huwa siamini kwamba Eti ukiniambia timu fulani haina mashabiki ndio inapata advantage, mimi kwangu wasanii.
Hilo uliweke kabisa katika hesabu zako.
Siamini. Yes. Kwa kikubwa mimi naomba tu wachezaji wa Simba ndio wakapambane tu. Uwepo wa mashabiki kutokuwepo, hilo ni jambo lingine.
Umezungumza hapo kuhusiana na moja ya swala kubwa ambalo Simba anapaswa kufanya ni kulitwaa kombe la shirikisho barani Afrika. Tunatamani tuangazie kwa mwanzo wa Simba hatua ya makundi, lakini unaona ni rahisi ni ngumu kiasi gani sasa, kwa sababu kuanzia hatua ya robo fainali na nusu mpaka kufikia fainali, unaokutana nao pia ni watu ambao wana uwezo wa kukuuliza maswali magumu. Vipi umejiandaa kukabiliana na hao watu ili ujibu maswali yao na wewe uweze kufaulu kwenda mbele zaidi?
Mimi kama mshabiki nina imani na kikosi cha Simba. Na kikosi cha Simba mwaka huu kina tofauti kubwa sana katika uchezaji ukilinganisha na miaka miwili mitatu iliyopita. Leo nenda kaangalie namba kwenye ligi ya NBC, utaona ubora wa Simba uko wapi. Nenda kaangalie namba za shirikisho barani Afrika, utaona namna ambavyo namba zilizokuwa nazo Simba. Kwa hiyo kwa namna ambavyo usajili uliofanyika mwaka huu, kwa namna ambavyo ubora uliokuwa kwenye management ya Simba ambayo tukiongozwa na CEO wetu Anti Zubeda, na ukiangalia namna ambavyo mashabiki tulivyosimama kwenye dua na sala, mimi naona kuna utofauti mkubwa ambao mwaka huu unakwenda kutupeleka kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika, na inshallah Mungu akimpendeza kwenda kuchukua ubingwa. Leo hii umeona kwenye dirisha dogo hili, ili kuona kwamba tuko serious sana. Dirisha dogo limefunguliwa tarehe 1. Leo nazungumza nanyi ni tarehe 3. Lakini tayari shirikisho la soka barani Afrika wameshalipitisha jina la Mpanzu, kuona namna ambavyo Simba wako serious, kuona wanakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Na nilikuwa nakuja hapo hapo kwa Elie Mpanzu, vyema umemgusia, tukaenda naye kabisa moja kwa moja. Lipi ambalo litabadilika iwapo mwalimu ataamua kuanza na Elie Mpanzu kwenye kikosi cha CS Sfaxien?
Mimi nafikiri moja ya badiliko kubwa la mwalimu kupata uwanda mpana kuwachagua wanajeshi 11 kwenda kuipambania Simba. Kwa sababu kama ulikuwa na wanajeshi 27, ukiongoza mmoja tayari washakuwa ngapi?
28.
28. Maana yake mwalimu anakuwa na wigo mkubwa wa kuchagua mchezaji gani aanze, mchezaji gani asianze. Na mimi naamini tumeongeza kitu katika Simba. Ukiachia uwezo wa Elie Mpanzu katika mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho barani Afrika CAF, lakini lazima tukubali mtu ambaye ana experience kubwa katika haya mashindano.
Afrika.
Kwa hiyo uwepo wake, mimi naamini kuna kitu kinaenda kuongeza kikubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ndio maana baada ya kujua tunahitaji kuongeza nguvu, japokuwa tunazo lakini tunahitaji kuongeza nguvu.
Nguvu.
Viongozi wa Simba walipambana kupitia CEO wetu ambaye nimemtaja hapa muda sio mrefu, Anti Zubeda, amejaribu kupambana kuona namna ambavyo jina la Mpanzu linaingia haraka kwenye TMS.
Na Zubeda. Na limefanikiwa hilo.
Na hii inaonyesha kwamba tuko serious. Kwa hiyo mimi naamini ukienda kwenye namba sahihi, ukirudi katika kupanga makundi haya, maana yake Simba aliingia kwenye poti 1.
Na.
Na hii nimeshawahi kuizungumza, naomba sana watazamaji wako wanielewe. Poti 1 wanaingia watu wanne.
Wanne.
Maana yake katika kundi hizi hawa wanaonekana ndio majanti katika hayo makundi ambao waliopangiwa katika hizo poti. Maana yake unapopangiwa katika kundi 4, tayari katika mitazamo halisi ya kawaida wewe unahitajika kucheza nusu fainali au kucheza fainali kwa ukubwa wako.
Fainali.
Kwa hiyo mimi Simba naipitisha kwenda kuchukua ubingwa kwa sababu kama fainali tushacheza
90 na ngapi?
93 tumeshacheza na namba za mpira zinakuwa zidanganya.
Safari hii mnataka mcheze lakini mtwae kombe.
Mimi nafikiri ndio story ambayo itakuwepo mjini hapa. Lakini Simba kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika sio story.
Itakuwa sio jambo jipya kwa Simba.
So story brother. Story Simba kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Lakini itakuwa story kwa wale ambao hawakuiona 93 sasa hivi.
Itakuwa story kama watu sio wafuatiliaji. Na kubwa la Watanzania tuliokuwa wengi ni wavivu wa kusoma. Na ndio maana Jafet siku zote nakwambia, ukitaka hela yako iwe salama katika nyumbani kwako, chukua kitabu chochote, weka hela yako kati, weka tamba mezani, hata mwaka mzima utaikuta.
Yaani kanuni ya kutunza hiyo, chukua.
Kanuni ya kutunza pesa kwa namna Watanzania ninavyojua, chukua 20,000 yako
Sasa hela nyingi si 20.
kaiweke kwenye kitabu, alafu iweke mezani.
Ufunike. Hamna mtu atagusa.
Kwa sababu Watanzania sisi jambo la kwanza ni wavivu wa kusoma. Maana yake nini?
Maana yake ndio narudi pale kwamba vijana wa leo wanaweza kaona ndio story kwao, kwa sababu vijana wa leo ni wavivu wa kufanyaje? Wa kusoma.
Fuatilia.
Lakini laiti kama ingekuwa wavivu sio wa kusoma wala sio wa kufuatilia, jambo la Simba kucheza fainali kwao pia ingekuwa sio story kama mimi.
Kaka wewe 93 ulikuwa unafanya kazi wapi? Bandarini, ulikuwa ushaingia bandarini?
93 bado nilikuwa sijaingia bandarini. Lakini 93 tayari nishaanza shughuli za kujituma mimi mwenyewe.
Au ulikuwa Mkugilo?
Nilikuwa hapa Dar es Salaam, nilikuwa naishi katika Mtoni kwa Kabuma.
Mtoni kwa Kabuma.
1993. Nenda kaulize pale Mtoni kwa Kabuma utaipata 93.
Wanamfahamu Mikoi vizuri.
Nzuri sana, nzuri sana. Bila shaka brother. 93 mimi nishaanza maisha, pilika pilika mtu mweusi na kula kwa kutoka jasho.
Hatari hapo shule umeweka pembeni kwanza.
Nimemaliza. Mimi shule nimemaliza mwaka 90 brother.
90 mpaka 93, miaka mitatu hapo ukaona kabisa maisha kukaa nyumbani yanatosha.
Haiwezekani. Yes.
Ngoja nitoke mtoto wa kiume nikajiangalizie huko.
Maisha yaendelee, yes.
Umejiangalizia mpaka leo hii umejipata na Simba imejipata pia.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu nimejipata. Nashukuru Mungu nimejipata. Na katika watu mjini wanaweza wakatamba wamejipata ni mimi.
Mikoi Kisugu si haba.
Yes. Yeah. Kabisa alhamdulillah.
Ukitazama ulipotoka na ulipo hapa.
Mungu ameweza. Mungu ameweza sana kwa sababu kwanza kwenye familia na watoto watano ambao watoto wangu hao watano, watatu wote wamemaliza vyuo. Wana elimu ya kutosha, sio elimu ya kupapachia.
Kuna mtu niliongea naye akaniambia bana Mikoi Kisugu ana mtoto yupo BOT pale.
Hapana, sio kweli.
Kaka.
Sio kweli.
Aliniambia Kisugu bana aliweka hazina ya watoto bana.
Sio kweli, sio kweli. Ni watu ambao wanaamua kuchanganya, sio kweli. Mimi si ndo baba bwana. Nasema sio kweli.
Yaani katika hao watoto ambao wamefika chuo kuna mmoja yupo
Sio kweli, shehe.
yule wa TRA, yeye wa kwanza au wa pili?
Shehe, nasema hivi shehe. Sio kweli.
Kwani yule
Mimi watoto wangu wamesoma vizuri alafu wote wakulima.
wote wakulima?
Haya, kuna mtu alioajiriwa.
Kaka si una kijana yule wa kiume anajishughulisha na nini?
Ni operator yule. Yule ni operator. Amesoma katika mambo ya mashine haya. Mambo ya barabara, operator.
Oh.
Na anaitwa Taufi, ni operator.
Barabara, TRC.
Brother, operator ni mtu ambaye anashughulika na mambo za mashine.
Sasa hata yale matrekta ni wanaitwa maoperator yale manini yale makatapila.
Ndio maana akasema operator, asili ya operator anashughulika na mambo ya mashine.
Magiagia mengi sana.
Yes, anagonga brother, hana shida.
Hata train unajua anaendesha anaitwa operator.
She yupo vizuri, yupo sawa sawa.
Kwa hiyo train anaendesha.
Operator wa mashine inochonga mabarabara, mabrudoza, mafoko haya, maklini haya.
Oh.
Na yes.
Okay. Kwa hiyo kwenye masuala ya miundombinu ndo amejikita.
Yuko vizuri, amejikita sana.
Wale wa kike wenyewe
Wapo wakulima.
wanalima yale mashamba Mkugilo.
Wanalima. Wanalima.
Mpaka wote hao wa kike wote wameolewa.
Moja ameolewa tayari nishakuwa na mjukuu mwezesha.
Mmoja umewezesha.
Yeye bahati nzuri amesoma mambo ya ugavi, amesoma TIA hapo uhasibu.
Okay. Wasibu.
Na yule mwingine yupo, yeye amepambana, alisoma kule Mzumbe. Na sasa hivi anaendelea na maisha yake, amekuwa mkulima mzuri, analima.
Hicho kilimo chenye tija sasa.
Analima, ana degree yake.
Maana kilimo uti wa mgongo.
Yes, ana degree yake ameipata pale Mzumbe.
Okay.